Hapa kwa Mkapa, unaizungumziaje mechi?
Ni mechi ya leo ninavyoizungumzia kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi na matokeo ndani ya uwanja, ila isipokuwa kisoka sisi mashabiki tunaweza kuongea tunapata ushindi, lakini ndani ya dakika 90 ndio inaamua ni nani mshindi. Kutokana na kikosi chetu jinsi kilivyo na kutokana na kikosi cha wenzetu tunavyoona kidhaifu, ukiangalia wasilia katika mchezaji mmoja mmoja, si uhakika wanao ushindi tunao. Isipokuwa tu ndugu zetu wanaweza kukutana na kamia mechi au labda na mambo mengine binafsi, wanaweza kujipa moyo kwamba sisi tunashinda, lakini moyoni wanajijua kwamba leo game kwetu sisi ngumu. Isipokuwa kutokana na kikosi nilichokuwa nacho pale, namba 9 namsimamisha mwenyewe Mshimba Mugalu, namchezesha Nixon winga pale na kumsamisha, kama ataanza Morrison ataanza Chikwende, sawa, haina shida. Katikati na mkata umeme pale Tadeo Lwanga atasimama na Mzamiru au na Mkude. Huko nyuma ndo siseme na yeye Manula. Sasa wao kimfano mimi natoa Mshimba Mugalu na mwingiza Kagere, wao namtoa Mchimba na mwingiza nani? Mimi namtoa labda Mkude na mwingiza Bwalya, wao watamuingiza nani? Kwa mimi ushindi dakika 90 mimi ninao. Ukiangalia uasilia wao hawana timu. Maneno mengi tu. Sisi tumewafunga Waarabu, tumewafunga watu wakubwa, tushinde hao watoto hapo Jangwani kwenye matope hapo. Wanatufunga sisi kwa nini tulichokuwa nacho sisi? Yaani sisi ndo Simba taifa kubwa. Hawana timu mwaka huu. Mimi naitwa bwana, naitwa Simon aka Mochi, mfanyakazi wa Machinga Complex pale.
Kitu gani ambacho kinaaminisha kama leo mtamfunga Yanga, na ikiwa Yanga naye ametoka kushinda mechi yake ya ugenini ya kombe la FA, kuna Prison ambayo ni timu ambayo inawasumbua?
Kushinda kwa Yanga mechi na Prison sio kwamba leo Yanga kufunga Simba. Hilo kama ukijua. Yanga wanasema mpira unadunda, ila sio matope. Sio nielewa. Yanga mfungaji hawana. Wote butubutu. Ndio maana safu yao haina magoli. Pointi za Yanga na magoli ya Simba. Unamwambiaje? Pale nyuma amekaa Manula. Hapa Onyango Shabalala, Kapombe, Wawa, Nyoni yuko pale. Mkude Lwanga Engineer. Ndio kwa kera Bele Morrison. Bwalya Maestro, Arabi. Hapa kuna Chama. Sawa, hapa kuna Miquissone. Mugalu.
Kwenye hesabu hapo, kwenye sababu mwenyewe
Hapa sababu sisemi. Wewe unajua. Kaja hapa Mwarabu kafa.
kama
AS Vita kafa. Sevilla hapa. Niko na rekodi kafa. Akija Bayern hapa hatoki. Barcelona hatoki. Real Madrid anakufa. Yanga misho level yake. Ajue hilo.
sisi tutabaki kwa watani.
Atimiza jukumu la ama ni ratiba basi.
Kaka, sisi tutabaki kwa watani tu, lakini level tofauti.
Yanga sio mchezaji.
Tabaki kama hivi tunataniana. Bwana yeye nakufunga nini? Lakini sisi tushajitoa tayari. Na hawa tushajitoa. Sisi level zetu huko sasa hivi yani. Tukikuja bwana TP Mazembe, Al Ahly, Al Merrikh, sijui Raja Casablanca, ndio level zetu sisi. Sisi tutataniana hivi hivi, utopolo utopolo. Kisoka tofauti. Kwanza mechi ya juzi na JKT Tanzania, ule kocha ndo nimempigia saluti. Muona mpira ule, nusu uwanja. Kocha kaona mapungufu, katoa mtu fulani, katoa, kaeka, magoli yamepatikana, mzee wake akaenda kufanya mambo yake. Hawa mpira hawana, isipokuwa maneno mengi. Kwa mipira yao minazi, sio na ngwaembe. Wao mpira bu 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 bu. Mpira wao mpira gani?
Kwanza mpira wa Yanga ndugu yangu.
Mpira gani?
Umesikia?
Mpira gusa, gusa mpira uguse, magoli kwenye njia. Unaona mpira kwa magoli kwenye njia, sio na butua butua tu. Wasafu yao mbovu, fuadi zao mbovu. Unafanisha nini? Ule kocha aliyokuja hapa ule, sisi tumemfukuzisha kazi Sudani. Na mechi ya leo majibu yatapatikana.
Huyu kocha wa Yanga mpya anaondoka.
Huyu kocha Yanga huyu, hata majibu yatapatikana, majibu yatapatikana.
Dakika 30 za Morrison, dakika 300 za Nchimbi.
Ule tunakwambia
Dakika 30 za Morrison, dakika 300 za Nchimbi. Dakika 30 za Morrison, dakika 300 za Nchimbi.
Nchimbi. Nchimbi hamna kitu.
Simba wanalunyasi. Wanalunyasi sisi Simba. Mimi nataka nikwambie blaza. Kwanza jifikirie, wanakwambia leo mtani wa jadi. Yaani kisoka watu wanakwambia soka wa kimataifa tarehe 14. Leo watani wa jadi.
tunafanya mazoezi.
Unaelewa? Yaani hata lebo leo jezi yetu umeona blaza? Lebo haina kafu hii. Yaani tukienda kucheza mechi ya kimataifa tunavaa kafu. Ila hii leo inaitwa watani wa jadi. Wafule wanu, wasigara wanu, wanakufa watu, wanabaki watu.
Kwa hiyo kwa kuniambia Simba anacheza na timu mbovu ama timu nini ya?
Timu mbovu we.
Yanga mbovu.
Timu mbovu, Yanga mbovu.
Shehe zamani ukienda kwenye kubeti Simba atakuweka asilimia 1 ya 0 au 1 ya 6. Yanga leo atagua pointi 7.
Unaambiwa mpira una dakika 90 bwana.
Blaza, nikwambie, Yanga alikuwa anaongoza ligi.
Anaweza dabi haina mwenyewe.
Yanga alikuwa anaongoza ligi. Mpira uko mguuni. Sasa hivi Simba mpira uko mguuni, Yanga mpira uko mdomoni. Sisi tunaenda kucheza mpira mguuni. Kwa hiyo sisi tunaenda kumaliza kila kitu.
Kwa hiyo sina uhakika. Yaani sheria kali. Sawa. Yaani hata kikosi ukikiangalia chenyewe unatisha. Kikosi chenyewe kinatisha. Yaani sisi mimi nataka nikwambie dakika 45 za mwanzo tunamaliza shughuli. Mpira 45 za mwanzo mimi namaliza shughuli. Dakika 45 za mwanzo mimi lazima niingie nyavuni.
Dakika 45 za mwanzo.
Naingia nyavuni.
Sikia brother, nakwambia kitu.
Dakika 45 za mwanzo.
Kuna kauli nasema hivi, sawa? Ukitaka kama una kesi yako mahakamani, kesi yako inazungushwa zungushwa, kuna wakili, njoo Simba, kuna wakili msomi, Brad Morrison. Sio nielewa? Una mwanao anataka kujifunza mpira, njoo Simba, kuna chama, kuna Miquissone, walimu wa mpira, sawa? Kama una kiwanja chako unataka kujenga, huna engineer, njoo Simba. Kuna Luanga, sawa? Kama una mwanao anataka riadha, njoo Yanga, kuna Kisinda. Nadhani umeshanielewa. Simba ni level nyingine. Mwarabu kule halali anakesha na CD za Simba. Simba tamuini wapi? Nitamkamata wapi? Casablanca pale hali halali anamwaza Simba. Kocha wa Yanga sasa hivi wamemchukua kwa lawama zako kwa kuangalia rangi. Oh, Simba alikuwa na Aussems, si mzungu. Ameiga, amechukua si Nabii Keita au. Haya, Nabii wao hajui Kiingereza, hajui Kiswahili. Mpaka dakika hii mkalimani wao ni Niyonzima. Sasa Niyonzima, Niyonzima Niyonzima anajua lugha nne za kigeni. Niyonzima anajua lugha ngapi? Lugha nne za kigeni. Anajua Kiingereza, anajua Kiswahili, hiyo kabila hiyo kocha wake yeye ndio kwao. Sawa. Sisi kwetu 2012 tulikuwa na mwalimu wa lugha saba. Anaitwa Patrick Mtesa Mafisango. Alikuwa anajua lugha saba. Simba kisafi haina shida. Tunamwamini. Wao jana watupia maneno. Eti oh, kocha mwenyewe Kiingereza hajui, lugha hajui, Niyonzima mkalimani akifikia mashimo tamwamini nani? Oh, leo mechi yake ya mwisho aondoke. Sasa ndugu yangu, mpira uko hivyo. Mpira sio chumvi kwenye chakula. Sasa nielewa. Mpira mniandaa. Mia mimi Simba naitwa Pele 9 kutoka Mbezi Luguruni. Pamoja.
Bwana, ni mashabiki wa Simba hao wakijaribu kutoa maoni yao hapa kuelekea mechi ya mtani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Unaweza kuongea chochote kwa hicho ulichozungumza?
Chama. Niyonzima anajua lugha ngapi? Lugha nne za kigeni. Anajua Kiingereza, anajua Kiswahili, hiyo kabila hiyo kocha wake yeye ndio kwao. Sawa. Sisi kwetu 2012 tulikuwa na mwalimu wa lugha saba. Anaitwa Patrick Mtesa Mafisango. Alikuwa anajua lugha saba. Simba kisafi haina shida. Tunamwamini. Wao jana watupia maneno. Eti oh, kocha mwenyewe Kiingereza hajui, lugha hajui, Niyonzima mkalimani akifikia mashimo tamwamini nani? Oh, leo mechi yake ya mwisho aondoke. Sasa ndugu yangu, mpira uko hivyo. Mpira sio chumvi kwenye chakula. Sasa nielewa. Mpira mniandaa. Mia mimi Simba naitwa Pele 9 kutoka Mbezi Luguruni. Pamoja.
Bwana, ni mashabiki wa Simba hao wakijaribu kutoa maoni yao hapa kuelekea mechi ya mtani